Kumekuwepo na changamoto ya masharti magumu ambayo yanawafanya wazawa, makandarasi wazawa kubanwa na masharti ambayo kwa kazi ambazo wazawa wangeweza kuzifanya. Naomba niwakumbushe kwamba nilipoteuliwa mwezi Septemba tarehe 1, nilipoapishwa, nilipofika ofisi ya TARURA, nilikuwa mtu wa kwanza kuwaambia TARURA kwamba zipo kazi ambazo mmekuwa mkiwapatia wageni na wakati wazawa wapo na wana uwezo wa kufanya kazi hizo. Nikamwambia mtendaji mkuu wa TARURA, kuanzia sasa kazi zote ambazo wanaweza kufanya wazawa, hakikisheni mnawapa wazawa, makandarasi wazawa waweze kufanya kazi hizo.
Jina langu ni Engineer Professor John Bura, mkurugenzi mtendaji wa BQ Contractors, kampuni ya ujenzi ambayo makao yake yako Dar es Salaam, Goba Road. Na leo tumekuja kwenye hii shughuli na au mkutano aliyealika waziri wa TAMISEMI kuhusu ili kuwe na ufanisi katika kugawa kazi hasa kwa wazalendo. Huu mkutano ulikuwa wa makandarasi, wa consultants na watu wa taasisi zake ambao kutoka mikoani, ili waweze kutuelewa na waweze kusikiliza changamoto pamoja na maoni ili tuweze kuweza kupatiwa kazi kama wazalendo. Kwa hiyo hapakuwa na mkandarasi au washauri wa kigeni, isipokuwa ilikuwa kwa watu wa nyumbani, watu wa Tanzania. Kwa kweli katika shughuli zake ambazo amezungumza katika hotuba yake, pamoja na amesisitiza sana wakandarasi wa Tanzania, iwe ni wakadiriaji majengo waweze kupewa kazi kama priority. Kuna taasisi zingine za serikali mara nyingi sana haiamini wakandarasi wa ndani. Kwa hiyo amejaribu kusisitiza kuwa wakandarasi wa ndani kama wanafanya vibaya, basi waelekezwe namna gani waweze kufanya vizuri, lakini haki ya kufanya kazi ni haki ya wakandarasi wa ndani, kwa sababu hii ndio nchi yetu. Kwa hiyo amesisitiza kuwa katika upande wake atasaidia sana hata kuwajumuisha hata wizara zingine ili kuhakikisha kuwa tunatekeleza. Lakini kwa upande wake amewaita viongozi wote wa taasisi yake kama TARURA na wengine kuhakikisha kuwa kazi zile ambazo zinaweza kutekelezeka kwa wakandarasi wa ndani wasipewe mtu wa nje, na ameahidi kuwa huenda akaanza kufukuza hata watu ambao wana maslahi yao kuweka conditions ambazo zinawafavor wakandarasi wa nje.
Asante bosi. Au bado?
Na sisi vile vile tumetoa maoni yetu, kwa hiyo imekusanywa maoni. Mojawapo ni tumeeleza kuwa masharti ambayo ya tenders ambayo yaboreshwe ili kuweza kufanikiwa, na hata mambo ya interest na mambo ya benki, mabenki yawe tayari kutupa misaada ili tuweze kutekeleza majukumu yetu. Ni sio msaada, watupe na unafuu ili tuweze kutekeleza kuanzia bid bond, advance payment guarantee, performance bond. Kwa hiyo ipatikane kwa njia ambayo ni affordable kwa kila mkandarasi au wengine ambao wanahusika na mambo ya ujenzi. Asante.